Nabi ataja mashine 5 za kuwaua Marumo Gallants, atamba kazi bado haijaisha, apiga stopu pati la ubingwa. Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika itakayopigwa kesho kutwa Jumatano dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Mapema tu kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amemaliza hesabu zake baada ya kuandaa nyota wake watano kwa ajili ya kuumaliza mchezo huo ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa The Royal Bafokeng ambao uko huko nchini Afrika Kusini. Ishu nzima ipo hivi: Yanga juzi Jumamosi ilicheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4-2 na kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Katika mchezo huo kocha Nasreddine Nabi aliwapumzisha wachezaji watano ambao walianza katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya Marumo Gallants uliopigwa Dar es Salaam, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Wachezaji ambao walianza kwenye nusu fainali hiyo ambao hawakuwa sehemu ya mchezo wa juzi Jumamosi dhidi ya Dodoma Jiji ni pamoja na Djigui Diarra golikipa, Khalid Aucho, Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Akizungumza na gazeti la Champion Jumatano, kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na mabadiliko ya kikosi chake, Nabi alisema, tumekuwa na ratiba ya michezo mingi migumu ambayo imefuatana, hivyo ili kupunguza majeraha na kuhakikisha tunakuwa na wachezaji ambao wana utimamu sahihi wa miili yao, tulilazimika kufanya mabadiliko ya nyota hao. Hivyo hii ni kawaida kwa kocha ambaye anahitaji ushindi katika michezo mfululizo. Lakini pia nimewaambia wachezaji wangu wasifurahie sana kulingana na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bali tufocus katika mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Haitakuwa na furaha wala shangwe kubwa kama tutaendelea kushangilia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kisha tukaenda kutolewa katika hatua ya nusu fainali. Furaha itakuwa haijakamilika. Lakini itakuwa vipi kama wachezaji wetu wataweza kupumzisha, kufurahia matokeo ya ubingwa na mwisho wa siku wakaweka akili zao kwa ajili ya kuhesabu mchezo dhidi ya Marumo kisha tukapata ushindi? Itakuwa ni furaha mara ya mbili. Kufika fainali ni jambo jema zaidi kuliko kutoa ubingwa, lakini pia tukaondolewa katika hatua ya nusu fainali. Wakati huo huo, mchezaji Stephane Aziz Ki yeye pia ameweza kufunguka jambo kuhusiana na kuwepo ndani ya Yanga, ambapo kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ametamba kuwa licha ya kuonyesha uwezo mzuri akiwa na timu hiyo kwa msimu huu, hiyo bado kwake, kwani msimu ujao ndio utakaoonyesha uwezo mkubwa zaidi ya sasa. Nyota huyo pia amedadavua kuwa staili yake ya kushangilia kwa kunyoosha kidole juu inatokana na kumnyoshia rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye alimfuata mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anajiunga na Yanga. Aziz Ki kwa sasa amekuwa na msaada mkubwa ndani ya Yanga tangu ajiunge na timu hiyo msimu huu akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo hadi sasa amefunga jumla mabao 9 na kutoa pasi 6 za mabao akiwa ndiye kinara wa pasi za mabao ndani ya Yanga. Akizungumza na gazeti la Champion Jumatatu, Stephane Aziz Ki alisema kuwa nimekuwa nikifunga na kushangilia kwa staili ya kunyoosha kidole juu nikiwa namnyoshia Engineer Hersi ambaye ni rais wa timu hii baada ya kunifuata nyumbani na kuzungumza na familia yangu kwa ajili ya kunisajili. Nataka nikuambie kuwa lile jambo watu wanaona kama ni la kawaida, lakini kwangu lile lilikuwa ni jambo kubwa na lenye maana kubwa sana, jambo ambalo nililiheshimu sana kiasi cha kutambua kuwa kulikuwa na dhamira ya dhati kati yangu na Yanga. Hivyo nataka niwaambie kuwa nina furaha sana hapa Yanga. Jambo kubwa ni kwamba bado sijaonyesha uwezo mkubwa, hivyo nitapambana kwa kuwa ndio mwanzo wangu na mara ya kwanza kucheza Tanzania, hivyo kuna vitu tayari nimeshazizoea. Naamini msimu ujao mambo mengi ya... Naamini msimu ujao watu wengi watarajie mambo mema na mazuri kutoka kwangu, alisema mchezaji huyo.